Habari, ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, taarifa ambayo tunaanza tukizungumzia kuhusu namna gani visa 73 vya ukiukaji dhidi ya wanawake vimeripotiwa na AFEM mwezi wa 10 2021. Imekuwa ni idadi wametolea katika kibarua ambacho kimesema tuvunje ukimya, tutumike kwa ajili ya ukingo na usalama ya akina mama. Wameacha rasmi kibarua hicho tarehe 19 Oktoba 2021.
Kunako orodha ya waliokuwa wahanga wa ujeuri ya kina mama pamekuwa 12 ambao wameuawa, wanane imekuwa kwenye masasi, tatu wameshutumiwa kuwa ni wachawi, na pia panakuwa wahami kenda Warundi ambao wamepelekwa nafasi isiyofahamika. Eliane Polepole anahusika na mpango kunako Association des Femmes des Medias AFEM.
Kesi hizi zinahusu mwezi huu wa Oktoba tangu tarehe 1 hadi tarehe 28 Oktoba, na kesi hizi tumepekua kesi 73 ya ukiukaji wa haki za wamama. Mwa hizo kesi kunakuwa kesi 12 za wanawake ambao wameuawa kupitia risasi, wanawake 8 wameuawa kupitia risasi, wanawake 4 wameweza kuunguzwa kwani wameshutumiwa kuwa walozi, na hizo kesi zimetoka Uvira, Walungu na Plaine de la Ruzizi. Wanawake 3 waliweza kushutumiwa ulozi, waliweza kufukuzwa ndani ya nyumba zao sehemu za Walungu, Kalonge na Sange. Tumepata kesi 15 za hali za ubakaji dhidi ya wanawake na binti. Sange imepata kesi 5 ya ubakaji, kesi 3 za ubakaji Kalonge, kesi 2 za ubakaji Lusenda, kesi 2 za ubakaji sehemu za Nyangezi, kesi 1 Mushinga, kesi 1 Minova. Na inaonekana kwa kweli ya kwamba hali ya haki za wanawake inakuwa ikizofika siku kwa siku, kwani mwezi mmoja wanawake wengi wamepitia shida za ubakaji na ujeuri dhidi ya kijinsia.
Kulingana na hali hiyo ya ujeuri, AFEM imeomba wakuu viongozi wanaohusika na mambo ya mila kujihusisha ili kukomesha hali ya ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya wanawake. Vyombo vya upashaji habari pia vielaumu vitendo hivyo na wakuu viongozi kuchukua hatua ili kukomesha mambo hiyo katika jamii.
Habari zingine tuseme ya kwamba sasa miaka 15 toka ameuawa Askofu Christophe Munzihirwa, imekuwa ni wakati wa vita ya AFDL, wakati ambako ameuawa eneo za Nyawera. Tunakuwa katika mji wa Bukavu kwa fursa hiyo. Mlolongo umetoka kunako katedral kwako nafasi ya Munzihirwa hadi kunako katedral, nafasi ambako ujumbe kadhaa zimetolewa. Imekuwa kwa ajili ya heshima yake Christophe Munzihirwa upande mmoja, upande mwingine wamekuwa wakiomba ya kwamba masemi kwa ajili ya kugawanywa kwa Kongo na mambo kadhalika yapate kukomeshwa. Christophe Munzihirwa amekuwa ni mmoja wale ambao wamekuwa wakialika wakaaji kuishi katika amani. Ushuhuda kadhaa zimetolewa kwa fursa hiyo katika jimbo la Kivu Kusini. Liwali wa jimbo la Kivu Kusini Teongo Bije Kasi amehudhuria kunako hicho, kasema ya kwamba inabidi nafasi iitwayo Place Munzihirwa iwe na sura nzuri. Habari zingine katika harakati za walimu, fahamu ya kwamba mapatano kati ya walimu na serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo yamekuwa yakiendeshwa tariki 18 29, tumekuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambo kadhaa zimekuwa zikizungumziwa katika hotuba yako ya mwisho. Pendekezo imetolewa kwa ajili ya kuhitimisha mgomo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walimu wamejumuika Pakisantu katika jimbo ya Kongo Central pamoja na serikali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupata suluhisho kwa madai ya walimu. Kwa kufunguliwa kwa kikao hicho, Tony Mwaba amealika wahudhuriaji kuwa na hisia ya kupenda nchi na mambo kadhalika. Katika hotuba yake amewalika pia kuwa na kutia faida ya watoto mbele katika mambo ambayo wamekuwa wakiendesha. Kikao ambacho kimeendeshwa mbele ya waziri mkuu husika na budget na ambaye ni Aime Boji Sangara pamoja na huyo ambaye anahusika na kazi za umma Jean Pierre Lihau, na alikuwa mwakilishi wa waziri mkuu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mkutano ambayo pia imekuwa ikizungumzia kuhusu namna gani mwalimu anabidi akaishi vizuri.
Habari za shule, fahamu ya kwamba kunako University ya Bukavu IB 14% ya kufaulu ndiyo imeripotiwa, yaani wanachuo 70 ndio wamepata kufaulu mnamo kikundi ya kwanza, yaani wamekuwa 19 kwa wale 70 ambao wamekuwa wakihudhuria mnamo kipindi ya kwanza ama premiere session. Kulingana na hali hiyo ambayo imeonyeshwa ni kazi iliyoweka nafasi moja wazazi, walimu, wanachuo waliotarajia kutumika kwa namna inavyokuwa ikistahili. Kwake Profesa Charles Bashige, mwakilishi wa kiongozi mkuu ama recteur wa Université de Bukavu ambaye hakukuweko, ni matokeo ya kazi ya walimu ambao wameendesha, na pia imekuwa kisha kuona kiwango ya ujuzi ya wanachuo na mambo kadhalika. Amealika wazazi kwa ajili ya kuandikisha watoto kunako shule hiyo kwa sababu inakuwa na mafunzo yenye kukamilika. Hapa na kualika kumfuata Charles Bashige ambaye ameeleza ifuatayo.
Tunashukuru kwanza Mungu kuona alituwezesha. Tunafurahika na gisi watoto wetu waliweza tumika. Leo tunapana diplôme 19 kwa 70 yenye iliweza kutumika masomo za mwisho, na tunafurahika na ile résultat kwa kuonyesha kama kazi inafanyika bila mzaa, bila kubembeleza wala bila kufanya kitu. Ile 19 iliweza kupewa madiplômes leo ni wale waliweza na walipashwa pita, wengine watapata kumwisho. Sisi tunatafuta ni qualité, hapana quantité. Tunapenda compétence na compétitivité, na ile natuma tunafanya sélection naturelle, le plus faible s'élimine. Tunapenda kunumériser, nyinyi mnajua ile terme kunumériser ni nini masomo, na kuendelea kuitafutia vifaa vya maana ili njia ya LMD iweze kutimizwa gisi inavyo.
Ambao wamefaulu imekuwa ni hisia za furaha, wameahidi ya kwamba watatekeleza yale waliopata katika maisha ya kila leo na kufanya sifa ya Université de Bukavu IVB maarufu. Moja kati ya wanachuo ameonyesha hisia za furaha.
Mimi nafurahi sana kwa juu ni objectif ndio mimi nafika hako, mimi na atteindre objectif na hakuna satisfaction ya nguvu sasa kwa atteindre objectif.
Mimi nafurahi juu ya diplôme yangu ya grade, mimi nafurahi sana. Baloko wangu bakijiandikisha kuibe na batwale masomo sérieux, abatakuwa déçus bakia kuibe. Surtout mina bainvite bakijiandikisha kuibe.
Fahamu ya kwamba kamati ya uongozi imeahidi kutumika kwa ajili ya kuboresha mambo katika mwaka ujayo. Na kuna tume ula uchaguzi, kamati ambayo imeongozwa na Denis Kadima imechukua madaraka rasmi hii tariki 19 mwezi wa 10 2021. Denis Kadima kiongozi, Ilanga Lombeo Bienvenu kiongozi makamu wa kwanza, Nseya Mulela Patricia mratibu, Muhindo Mulemberi Vahumana Paul mratibu makamu, Birembano Balume Sylvie ambaye ni mweka hazina makamu. Na pia pamekuwa wanamemba wamehudhuria, wameahidi wote kutumika kwa ajili ya kupeleka uchaguzi ambayo utakuwa nzuri kwa mwaka wa 2023. Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kunako RTNK.